Ndugu zangu wa Tanzania na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Ndiye niliyetoa tamko na nguvu ya kuifanya timu ya Yanga iingie nusu fainali. Wana Yanga wanajua, viongozi wanajua, na timu ya leo ya South Africa pia nilizungumza nikawapa unabii mbele ya stendi kwamba watashinda goli 2 na watashinda kule South Africa, na kila goli moja kwenye zile milioni 10 za mama, milioni 1 ni ya kwangu. Nikamwambia atafunga magoli mawili huku mawili South Africa, lakini viongozi wa Yanga wamekaa kimya. Bahati nzuri milioni 2 ya Dar es Salaam ikatolewa na mtu mwingine, mwanadada mmoja akatoa fedha, lakini hii ya South Africa Yanga mpaka leo hawajatoa na ameziba masikio yao wasikii. Na kitu kingine ambacho nachotaka kuzungumza, kama Yanga amekuwa ni wabishi kutoa sadaka na naombea, hawataki kumtukuza Mungu anayemtumikia. Jambo la msingi linalofuata ni kwamba leo ni tarehe 28. Leo nazungumza mimi nikiwa na kiti mama. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 5 2023 ninatangaza kuachana kabisa na timu ya Yanga. Yaani wanaingia uwanjani leo kwa haki zao mbovu wao kama wao, na inawa namna hii, na inawa Yanga namna hii. Hivi ndivyo ninavyoinawa. Nikiinawa hivi na maana kwamba Yanga haitachukua kombe tena. Kwa sababu hawajatimiza lile agizo. Hiyo sauti ya Mungu inaniambia sasa, mwanangu, umeombea sana Yanga muda mrefu, wameshinda kutii agizo lako. Sasa kwa kuwa hataki kunitukuza, basi nawa na wanawa Yanga namna hii, kuwa ishara kwamba kombe hawatalitwaa. Na leo ndani ya uwanja wa kwa Mkapa wataanza kupokea vipigo kama vile wamerogwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mikono yangu ni misafi, hawajatuma sadaka yangu. Hata kama leo nikiwapa ushindi kwamba wafanye vizuri, bado mama amesema anapa milioni 20. Kwenye milioni 1 amesija milioni 2 ataweza? Kwa kuwa ameamua kujitenga, wamekaa mbali nami, jambo hili halitaweza kuwa baraka kwao tena.